Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Alfatah TV Online. Habari za wakati huu, habari za leo. Nikukaribishe katika mwendelezo wa kipindi chetu cha sayansi ya Qur'an. Huu ni mwendelezo, bila shaka mtakumbuka kwamba katika kipindi chetu kilichopita tulizungumzia kuhusiana na sayansi ya Qur'an kwa ujumla, tulipata briefing yake, lakini pia tukazungumzia umuhimu wa taaluma katika uombaji wa dua pamoja na vigezo vya uombaji wa dua. Na leo tunaendelea na sehemu nyingine katika kipindi chetu hiki cha sayansi ya Qur'an. Mimi ni Khairat Haji na studioni kama kawaida tuko naye mtaalamu wa sayansi hii ya Qur'an, Sheikh Sabas Al-Kubra. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana na tena katika studio za Al-Fatah ili uweze kutufunza mawili matatu kuhusiana na hii sayansi ya Qur'an.
Asante sana, shukran sana.
Na mtazamaji wa Alfatah TV Online, kama nilivyokuambia, Sheikh Sabas Al-Kubra yeye ndo atatupitisha katika hii sayansi ya Qur'an ili kuelewa mawili matatu kuhusiana na haya. Sheikh Sabas, kama nilivyokumbushia kipindi kilichopita masuala tulozungumza, tukasema katika mambo ya dua tunaona pengine zamani dua zilikuwa zikijibiwa kwa uharaka kidogo, lakini sasa hizi tunaomba dua tunaomba mpaka inakuwa unaona hii sasa nani.
Naam. Naam, naam.
Unaweza kutuambia utofauti wa uombaji dua na wa zamani na sasa ukoje? Lakini shida iko ni wakati ama sisi tunaomba dua?
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Alayhi wasallam.
Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia Mwenyezi Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Niseme tu kwanza niendelee kushukuru sana na kuweza kukaribishwa tena kwa mara nyingine katika fursa hii adhimu kabisa ili kuweza kusema yale machache, na kufanya hivi ni kutekeleza wajibu, kwa sababu tunaamini kwamba siku zote yule ambaye anafahamu kidogo ni vyema akifikishe kwa wengine ambao hawana utambuzi wa hicho.
Naam. Naam.
Kwa katika siku ya leo, na nikizingatia kwamba swali ambalo umeanza kuniuliza ikiwa ni mwendelezo wa somo lililopita, na nimwambie tu mpenzi msikilizaji kwamba yako maneno yanasema dirasatul madhiya muhimun liman yurid at-takhtit bil mustaqbal, yani somo lililopita ni muhimu sana kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kufaulu katika masomo yajayo.
Sasa.
So ukiona somo lililopita ni muhimu sana kulizingatia, kwa sababu mara nyingi hata mitihani ikitoka huwa haitoki kwa masomo yajayo, inatoka mitihani kwa masomo ambayo mmekwisha yasoma.
Kesoma.
Kwa hiyo masomo yale ni muhimu sana ili ufaulu huko unapokwenda. Kwa hiyo na hata msikilizaji na mtazamaji na mfuatiliaji ambaye atakuwa makini na kupata faida kubwa ni yule ambaye anakuwa makini kufuatilia pale tulipoishia na akaanzia hapa ambapo tunaendelea.
Tunaendelea.
Bila shaka swali ambalo nimeulizwa hapa ni kwamba kwa nini sasa hivi tumekuwa tukiomba dua hatupate majibu kwa haraka, na tunadhani tatizo liko wapi? Ni sisi tunaomba dua au ni wakati ambao tulikuwa nao, ukilinganisha na wazee wetu miaka iliyopita nyuma, kwamba wao walikuwa wakiomba dua wanapokelewa haraka sana, wanajibiwa majibu kwa haraka sana, lakini leo sisi tunakuwa tunaomba sana lakini hatupati matokeo mazuri. Nini tatizo? Moja katika jambo ambalo nataka nianzie hapo ni kauli ambayo inasema nuibu zamanan wala aibu fina. Yaani tumekuwa na taratibu za kuzitia aibu, kuzitia doa zama zetu, wakati aibu ipo kwetu sisi wenyewe.
Naam.
Yaani muda na wakati si tatizo, tatizo ni sisi wenyewe ndio ambao tunapelekea kuleta shida katika matokeo haya.
Wenyewe.
Na utakumbuka nilisema pale nyuma kwamba katika uombaji wa dua kuna mazingira ambayo yanatakiwa mtu ajue afikie daraja ya uombaji.
Naam.
Wazee wetu kule nyuma walikuwa wanazingatia sana daraja ile ya uombaji, na walikuwa wanajikita kwenye uombaji na sio katika usomaji. Juhudi zao kubwa zilikuwa katika uombaji, kwa maana ya kufuatilia zile siri za namna gani watu wanaweza wakaomba.
Kuomba.
Sasa sisi leo tunafuatilia sana yani uwezo wa kusoma zaidi kuliko uwezo wa kuomba. Na hii utaona kwamba utofauti unakuja hivi. Wengi tunahisi kama dua inakuwa kubwa sana pale tu mtu anaposoma masaa 3, unaona, akaenda pengine masaa 4, anahisi kama ndo dua yenyewe. Au mwingine pale akisoma Yasini 300, yani ndo dua inakuwa kubwa. Akipanga siku akasema leo na dua kubwa, anaita vijana Yasini 300. Katika madhara ambayo watu tumefikia hatua mbaya, hata hizi Yasini 300 wakati mwingine zinakuja kwa madhara kwa anayesomewa dua. Kwa sababu kwani si kawaida iko hivyo, hata vidonge tu au dawa ukizidisha kipimo mgonjwa unakuwa overdose.
Inakuwa na madhara.
Unaona? Sasa hata dua pia unapomfanyia mtu Yasini 300, swali, umepata wapi idadi hii ya Yasini 300? Resource ya hiyo 300 imetoka sehemu gani? Ndio inaendana na yeye? Ndio uzito wake? Ndio mizani yake? Ndio password yake? Sasa unaweza ukasoma Yasini 300 badala ya kumsaidia ukaenda kumkandamiza, ukazidi kumdhuru. Unaona? Kwa shida inakuja kwamba watu wa sasa hivi na watu wa zamani, tofauti ni kwamba watu wa zamani walikuwa wanazingatia misingi ya uombaji, kwa maana walikuwa wanajitahidi sana kuwa na ilmu katika namna ya kuandaa kazi zao. Na nataka nimwambie mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wetu kwamba iko hivi, katika kuomba dua, kazi walikuwa wanafanya wazee zamani ambao sisi leo tumeikosa, ila wachache minhum, ni hivi. Kazi ya wazee walikuwa wanafanya kwamba kuomba dua, siku ambayo dua inasomwa pale panakuwa sio kwenye kazi. Kazi ni kaifia, vile ambavyo istidad anavyoipanga ile kazi, ndio ilikuwa inapata kuweza kumchukua mzee anaipanga kazi hata wiki. Na ndio ulikuwa ukimwijia hivi mzee wa zamani, nataka unafanya dua, hakurupuki kwamba kaa chini hapa, haya Al-Fatiha. Hapana, alikuwa anakuambia niache, nenda, utakuja tarehe fulani au wiki fulani. Maana yake anatenga muda wa kufuatilia jambo lako vizuri, ili ahakikishe kwamba anafanya kile kilichokuwa kinampeleka katika iswaba na sio katika istibaha. Iswaba tulisema ni kupatia, istibaha ni kubahatisha.
Kisha
Kwa hivyo alikuwa analenga mzee kuhakikisha kwamba anakwenda katika dua ile husika. Sasa bahati mbaya sisi dua zetu ni zima moto hapo na hapo.
na mara nyingi husema watu wanaweza wakawa wanasoma Yasini 300, lakini ukisikia Yasini wewe mwenyewe unaogopa.
Unajua ukhti Khairati, ni nataka niseme kwamba kuna mtu anaanza kuwa anasoma dua lakini ukimtazama ni kama anamfokea Mungu.
Naam.
Yaani afika sehemu watu tunaanza kufoka kabisa, baki ni kama unampigia mikelele Mungu.
Unapiga makelele.
Sasa vipi? Khushui iko wapi? Uombaji wa khushui uko sehemu gani? Sasa nikwambie katika maajabu kwamba mtu anahisi vile anavyokuwa mwingine anahisi kwamba ndo ubingwa, yani vile anavyokuwa anasoma dua kwamba anaweza yani kupurua purua, maana kuna kupurua. Sisi zamani wakati tunasoma madrasa ile kuna kupurua, naona tahajjud, kuna tahaji ile ya kuanza kuhiji al-Fatha alafu ile kusema tu alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim, yani bila kuanza kuhiji inasema unapurua mara moja, unaona. Sasa mtu unampata mtu anasoma dua kwa kupurua. Sasa wakati mwingine sauti inakuwa ipo kwenye mfumo kama anafoka yani, unaona. Sasa unajiuliza kwamba unamfokea Mungu, inakuwaje sasa Mungu yeye unamwomba alafu unamwomba katika mfumo wa kumfokea?
Unatoa makelele.
Mikelele unamtia zogo ama unamzomea wakati mwingine, kitu ambacho kinakuwa kipendeza, hatuwezi kupata majawabu.
Naam.
Kwa hiyo tukae katika engo ambayo tunakusudia ni kwamba hatujibiwi, sio kwamba wakati uko ni ule ule, wakati uko sahihi kabisa, isipokuwa sisi tunaomba dua ndio tumeacha misingi, ila wachache miongoni mwetu.
Naam.
Misingi ya uombaji tukiipata, Mwenyezi Mungu anatupa matokeo yaliyokuwa mazuri kabisa. Lakini tunakuwa tunafanya vitu tofauti. Na maana ukiangalia hii sayansi ya Qur'ani ukiitafiti vizuri, inatuongoza ili watu waende katika kufanya kila jambo kwa kupatia
Endelea.
na ukipatia, maana yake tunaona unajisogeza katika matokeo mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja alisema, unajua hata huu wakati mtu anaomba dua hajui wakati anaotumia ni mwafaka kwake yeye, hajui mahala anapotumia ni sahihi kwake, Nikupe mfano mmoja katika maneno ya Daktari yani Muhammad Mutawali Ash-Sha'rawi rahimahullah, yeye amesema maneno makubwa sana, akasema innal a'mala tushraf bisharfi al-amakin kama tushraf bisharfi al-azmina. Anasema kwamba siku zote kazi inaweza ikawa bora na ikawa na matokeo mazuri sana kutokana na ubora wa muda iliyofanyika hiyo kazi au ubora wa sehemu iliyofanyika hiyo kazi. Unaona maneno hayo?
Naam.
Kumbe hata sehemu natakiwa ujue hapa ninapofanya dua ni sehemu gani, pana maandalizi gani, panafaa na hicho ninachokifanya. Sasa inafika sehemu kwamba watu hata ile sehemu ya kuombea dua ikoje, iweje, mazingira yake watu wafahamu. Lakini pia muda gani? Unajua, nataka nikwambie kwamba dua ni ibada. Sasa ni mukhul ibad, yani mukhu ni kama sema uti wa mgongo au bongo. Mwili una control kwa asilimia kubwa sana na ubongo. Sasa mukh ni kama ubongo katika mwili wa mwanadamu, ambao ubongo ambao una operate hisia nyingi katika mwili.
Naam. Kitu.
Sasa dua ni ubongo, ina maana imebeba vitu chungu zima. Sasa hakuna ibada kama ikiwa dua ni ibada, na hakuna ibada ambayo imekaa tu ovyo ovyo tu haina utaratibu maalum. Ndio maana utaona kila ibada imewekewa muhaddad, ina muda maalum. Nikupe mfano, sala ya adhuhuri imewekewa muda wake ni saa 6:30 7, kutokana na baadhi ya maeneo. Sasa hebu wewe jitahidi, hebu jenga picha kwamba ukurupuke saa 3 asubuhi, alafu useme uchukue udhu, kisha uelekee kibla au uende msikitini, alafu uhirimie kwamba unaswali sala ya dhuhuri saa 3 asubuhi, kisha Allahu Akbar, leta visomo vyote, kanuni zote zikamilike za dhuhuri.
Asubuhi.
Hivi swali la msingi, unadhani Mungu atakuandikia kwamba umeswali ya dhuhuri? Hamna. Kwa nini wakati rakaa ni 4 na umetimiza nguzo?
Sababu muda sio sahihi.
As exactament, umetoka nje ya wakati.
Ya muda na
Lakini ibada ya hija Mungu amekadiria kwamba ni mfungo 3 hadi mfungo 3. Hebu kurupuka wewe mfungo 6 kwamba naenda kuhiji, hirimia kila kitu, fanya yote unafanya kule Maka. Wewe utakuwa umeenda umra, kama ni umra umeenda umra, au vinginevyo umeenda kutalii Maka ukashuhudia mazingira pale.
basi.
Huwezi kuandikiwa kama ni haji umehiji. Kwa nini? Wakati umefanya kila kitu umefanya cha haji, maana yake ume wrong number, uliompigia sie. Kwa hivyo usitarajie majibu kwa wakati ume wrong number umempigia mtu mwingine. Unaona?
Bila shaka katika hilo tumeweza kufahamu kwamba shida sio zama, sio wakati. Shida ni kwamba sisi na waombaji wenyewe kuwa hawazijui zile taratibu za kuombea ile dua. Tuendelee na sehemu nyingine ambayo katika kipindi kilichopita uligusia kidogo kuhusiana na mambo ya herufi na namba. Ningependa kufahamu kama uwepo wa herufi na namba vina uhusiano wowote katika uombaji wa dua.
Ya, swali lako ni zuri sana. Nitalijibu, lakini nitaomba niliunganishe na hapa tulipomalizia. Kuna maana kubwa sana, kwa sababu tunaposema ni kwamba wakati tunaomba dua watu wamesahau kitu cha msingi sana, na kitu kikubwa kabisa ni kuchunga wakati.
Naam.
Wakati gani ambao mtu anaomba dua, na kwa mazingira hayo wazee wetu ndio waliweza kufaulu zaidi na zaidi.
Naam.
Tukisema kwamba mfano masala ya namba, masala ya herufi, kuna uhusiano wowote katika dua? Tunasema ndio. Maana yake uhusiano ni mkubwa sana, kwa sababu tayari kupitia herufi tulisema katika somo lililopita ndio zimebeba siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namba zimebeba
Na herufi zenyewe nilisema ni herufi jari zile.
alfabeti zile hijaia kuanzia alifu mpaka ye, zile harufi zile ndio zina maana kubwa sana, na hizi zinatupeleka kufahamu kwamba kila mtu ana password number yake.
Na herufi mpaka
Yaani mimi nina password number yangu na una password yako, kila mtu.
Okay.
So kutokana na mazingira haya tunajifunza kwamba Mungu alizungumza katika 72 Qur'an 28, 72 28 Qur'an, Mungu akasema wa ahsa kulla shay'in adada, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekidhibiti katika namba. Sasa hapa kwenye namba hapa nataka mimi nikae hapa kumuonesha mtu kitu muhimu sana. Hapa kwenye namba hapa tunajifunza kitu cha msingi sana. Unajua Qur'ani ina juzuu Ina juzu 30 na ina aya, tuseme ina sura 114. Katika hizi sura 114, sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin, na sura ya mwisho ni Suratul Nas, yani qul a'udhu birabbin nas, ndio sura ya 114.
Rabbil alamin. 4.
Nataka nikupe hesabu nyepesi tu kwa mtu aweze kufuatilia na ajue umuhimu wa namba. Katika sura ya kwanza ambayo ilofungua Qur'an, utaona imefungulia na namba 38. Alafu utaona Qur'an pia imefungia na namba 38.
38 ya herufi au ni
Ndo kwa makini hapo, yaani hapo ndo tunakuja hapo, zingatia namba 38 imefungua Qur'ani.
nene?
Namba hii hii tutaiona itafunga Qur'ani. Alafu namba hii hii ndio utaiona tena kwa yule aliyeshushiwa Qur'ani ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Vipi? Tunaposema kwamba Qur'an imeshushiwa na imefunguliwa na namba 38 na ikafungiwa 38 na alishushiwa pia 38, ni sawa sawa na kusema kitaalamu kuna miftah, kuna jabru na kuna mighlaq. Kitaalamu hapo kwenye masala ya uombaji wa dua, watu wengi hawafahamu ya mambo. Sasa hii tunakwenda sehemu gani? Tunakwenda hivi, chukua herufi tatu za sura ya kwanza ndani ya Qur'an, herufi hizi tatu tu katika aya ya mwanzo, katika sura ya mwanzo. Sura ya kwanza tumesema ni alhamdu.
Alhamdulillah.
Aya ya kwanza ni aya gani?
Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. No, bismillahir rahmanir rahim.
Sasa bismillah kwenye alhamdu ni aya, jumla zinakuwa aya 7.
Naam.
Hii bismillah, chukua harufi tatu za mwanzo, tunapata nini? Ni bismi, yani b, sin na mim.
Sin, mim.
Sawa eh? Okay. Sasa basi tunakwenda kwenye zile harufu alhijai, alif, b, t, th mpaka ye. Ukiangalia ile bismi hapo kuna b, kuna sin na kuna mim.
Mim.
Haya, tunahesabu kwenye harufi zile, mpangilio wa harufi za alif, b, t mpaka ye. B ni namba ngapi? Tutapata B ni namba 2, alifu b.
Namba 2. B.
Tunakwenda tunaandika namba 2 pembeni, sawa eh? Halafu tunakwenda katika sin, bismi, sin, tunahesabu alif, b, t, th, jim, he, khe, dali, dhali, re, ze, sin.
Sin.
Unapata sin namba 12, sawa eh? Okay, 12 jumlisha 2 unapata ngapi?
14.
14. Haya, bismi mim, tukahesabu mim tuipate iko namba ngapi?
Mim.
Alif, b, t, th, jim, he, khe, dali, dhali, re, ze, sin, shin, swadi, dhadi, te, dhe, ain, ghain, fe, qaf, kaf, lam, mim.
Mim.
Mim inakuja ni namba 24.
4.
Okay, 24 jumlisha 14 tunapata ngapi?
14. Najua 38 ile. Yeah.
38, ile ambayo nilisema tumeiona ndio inafungua Qur'ani hapa. Okay, twende sura ya mwisho ambayo inafungia Qur'an. Tumesema ni qul a'udhu birabbi nas.
Nas.
Twende kwenye aya ya mwisho inayofungia kabisa ni ile minal jinnati wan nas.
Wanas.
Twende kwenye herufi tatu za mwisho kabisa ambazo zinamalizia, tutapata ni zinasomeka nasi, yani nuni, alifu na sin.
Alifu na sin.
Nasi, sawa eh? Okay, twende kwenye nun, ni namba ngapi? Najua kwenye halifu kutoka mim unaingia nun, si ndio?
Nun.
Baada ya mim unaingia nun, na kama mim ni 24, maana yake nun itakuwa 20 ngapi?
Nun. 25.
25. Tunaandika 25 pembeni. Alif ni namba 1,
Itakuwa 26.
26. Okay, nasi sin namba 12 tumeipata pale.
Nas.
26 jumlisha 12 inakuja ngapi?
12, 38.
38, ile ile ambayo tumeiona imefungulia Qur'an kule eh?
Naam.
Tumeona tena hapa inafungia Qur'an.
Quran.
Okay, aliyeshushiwa hii Qur'an ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume wetu Muhammad huyu ukiliangalia jina lake Muhammad biduni takriri, tunasema ni jina ambalo limetengenezwa na herufi ngapi? Tatu: mim, he, dali, Muhammad.
3. Naam.
Sawa? Okay, tunaanza kuhesabu. Mim tulisema namba ngapi? Ni 24.
24.
Tunaandika pembeni ni 24. He namba 6 ni kweli, tuhesabu. Alif, B, T, Th, Jim, He 6. Muhammad. Okay, 24 jumlisha 6 tunapata ngapi?
Jumlisha na 6, 30.
30. Dali namba 8 tukihesabu.
8.
8 jumlisha 30 tunapata ngapi?
38.
Sasa umeona hapo, uwe makini hapo. 38 hii tumeona inafungua Qur'an. Lakini namba hii hii pia tumeona inafungia Qur'an. Na namba hii hii tena tunaona mtume alishushiwa jina lake limebeba dhamana ya namba hiyo hiyo. Sasa nadhani namba hii ina siri ya namna gani? Sio kitu cha kuangalia kama ni maskhara, labda vimekuja katika hali ya bahati mbaya. Ndio maana tukasema kuna miftah, kuna jabru na kuna mighlaq. Miftah ni suratul Fatiha, jabru ni Mtume Muhammad na mighlaq ni nas. Sasa hii jabru, miftah, mighlaq ni nini? Ndio sehemu ya elimu.
Naam.
Ndio maana watu wanatakiwa watu wasome ili kupata tofauti ya zamani na sasa hivi. Na nikikazia hapo ni kwamba utofauti pia wa zamani na sasa. Zamani wazee walikuwa wanaomba kujibiwa zaidi kwenye engo ya uchamungu. Mtu mmoja marhumu mzee wangu, Allah amrehemu, akiitwa mzee Ramadhani Rubati, alikuwa anasema, akasema bwana, dunia sasa hivi mtu akiweza kusali swala tano kwa wakati kila siku nyuma imamu, akaweza kuchagua riziki ya halali, akaweza kujizuia asiseme uongo, lakini akajihifadhi utupu wake, akajistiri na masuala ya uchafu, huyu mtu kwa sasa ni walii. Sawa eh? Ni walii. Na inawezekana vingine vyote akaviweza. Maneno mawili pagumu sana hapa, kwenye riziki ya halali na uongo. Hasa kwa sasa hivi tumefanyiwa kwamba tupo kwenye maisha ambayo lazima useme uongo, yaani umelazimika tu useme uongo. Hujawahi kuona hata saa tunatumia, saa inaandika 12, sisi tunasoma saa 6. Unaona bwana, imbaje tu kwamba yani tuongope tu wakati hii ni 12.
Tuseme uongo.
Kwa nini tuseme saa 6 wakati ni saa 12? Kwa kama ni saa 6 shida ni nini kama pale kuandika tu saa 6 ikawa ni saa 6?
Ikawa sasa, naam.
Lakini ni tayari lazima tuseme uongo tu basi. Unaona? Sasa kwa hiyo kutokana na mazingira haya, wazee wa zamani walikuwa wanafanya dua sana, wanajibiwa kwa uchamungu, wajitahidi sana katika baadhi ya mambo haya. Sisi leo uchamungu ni mdogo sana, ukitafuta kutokana na mazingira tuliokuwa nayo, mdogo sana, waliobakia kwa watu wachache mno, hali ambayo inapelekea sasa kupatikana kitu kama ifuatayo. Ili tujibiwe tuwe tuna elimu, tujikite kwenye mlango ule wa elimu. Sasa tujibiwe kupitia elimu, watu tusome, tujue nyakati, tujue mazingira, tusikae katika uchamungu ambao hatuna au ni mdogo mno.
Naam.
Lakini wito mkubwa ni juhudi, watu wajitahidi kuwa wacha Mungu. Tujitahidi yale ambayo yanawezekana kuyaepuka tuyaepuke, kwa sababu ukiwa mcha Mungu na kisha Mungu akakujalia ukapata siri ya elimu, wewe unafanya vitu vya ajabu sana na watu wanaweza kushangaa katika maisha haya.
Shukran sana Sheikh Sabas. Muda umetuishia kusema kweli, japokuwa somo ni zuri na tunaendelea kujifunza, tunakuomba usiache kufika hapa, manake mimi pamoja na watazamaji wa Al Fatah wanapata kujifunza mengi kutokana na haya ambayo unatupa.
Naam.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kipindi kama nilivyokuambia ni sayansi ya Qur'an, na leo tumepitia katika tofauti ya uombaji dua wa zamani na sasa, lakini pia uwepo wa namba na herufi katika uombaji. Bila shaka Sheikh Sabas hapa atakuja kutuambia, atatupa siri na si angalau tukiomba dua tuweze kuzifahamu. Nikushukuru sana kwa kuwa nasi hapa leo, tunakuomba tukikuhitaji tena upatikane inshallah.
Mashallah.
Mtazamaji, mimi ni Khairat Haji, usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu Al Fatah TV Online. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.